Huamini yote, huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote. Waliopita katika ziki bado wanaamini katika yote hayo Mungu anaishi. Walivyopita katika raha bado wanaamini katika yote hayo Mungu anaishi. Walivyoondolewa mara mkono mmoja bado wanaamini katika hayo Mungu anaishi. Wakatandikwa mijeledi bado wanaamini katika hayo Mungu anaishi. Wakalala njaa bado wakaamini katika hayo Mungu bado anaishi. Mbona wewe uvumilivu wako unakuwa mbali? Basi tujifunze kwa waliotutangulia, tusome na tujifunze kutoka kwao. Hatutakuwa na sababu ya kutahayarika. Bwana asifiwe. Hivi unajiuliza watu miaka 40, miaka mingapi mpaka uzeeni ndo wanapata mtoto, na anaruka na Bwana tu. Bwana asifiwe. Mpaka uzeeni. Alafu sema unajua kuna mpaka uzeeni, lakini pia hujai hata kumsikia Mungu anaongea. Ushaambiwa yani uzao wako kama huu. Tena kwa mabinti baya, baba na mabinti. Lakini ndio uhalisia wake. Toka nje, toka nje, kaangalie nyota, hesabu hizo, nimeshindwa baba, ndio uzao wako sasa utakavyokuwa. Alafu una hata ndio akaanza kugesi Ibrahimu, hapo umpige kwa mjakazi. Baada ya hapo kaambiwa nenda pale. Haya, angalia huo mchanga. Hebu jaribu kuhesabu. Hesabu, utanipa idadi yake. Siwezi. Ndivyo uzao wako utakavyokuwa. Alafu mpaka uzee. Si unaweza ukamrudia Mungu akamwambia wewe Mungu ni mwongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini alivumilia yote. Utasema tu labda ni agano, akina Elizabeth simewaona wazee sana wanapata mtoto. Bwana asifiwe. Katika ziki zote, katika adha zote, katika amani, katika vita, hakuna kitu chochote miongoni hapo kinaweza kukutenga na upendo wa Mungu. Bwana asifiwe. Lakini kitu cha pili tumesema imani. Imani katika Mungu. Na Biblia ukiangalia Habakuki 2:4 inasemaje? Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Ukienda Waebrania 11 inatuonyesha watu walivyoishi kwa imani. Tunajifunza kwao imani, jinsi walivyomwamini Mungu. Hakumwamini Mungu, imani yao wakaiweka katika vitu vinavyoonekana, bali imani yao ilijengwa katika vitu visivyoonekana. Tumainio lao likajengwa, imani yao ikasimama hapo. Imani yao ilijengwa katika muktadha wa kweli ya Mungu, haukujengwa katika kweli ya wanadamu. Bwana asifiwe. Kuna watu wanaosikiliza wana kweli zao, sijui kweli zao wao wenyewe waache, lakini huyu yeye au katazama wale waliotutangulia, wao waliamini kwa muktadha wa neno la Mungu, sio kwa wao wanasemaje, sio moyo wao unajisikiaje sikiaje. Imani sio hisia, imani sio kuhisihisi. Nahisi kama naamini, nahisi kama vile leo imani haipo. Wao walichoamini, neno limesema hivi, basi itakuwa. Na ndio maana walikuwa hata kama ni miaka na miaka, wewe mtoi hiyo point umhamishe. Bwana asifiwe. Umhamishe. Na kuna majira Mungu ukienda kusoma Kumbukumbu la Torati anasema nabii akija kwenu, kama sijakosea sura ya kwanza, akija kwenu Na kuzungumza mambo yakatukia, lakini akawaambia mfuate miungu mingine, msifanyeje? Alafu chini akasema kwa sababu Bwana yu ajaribu, kama mnampenda mnamwamini Mungu. Lakini fuatilia leo katika imani, watu mbona wamehama katika imani? Ili ukimuuliza, yani anaona kabisa huyu sio mtumishi, ijapo anafanya mazingaombwe ya hapa na pale, chenga nyingi kweli kweli, mazingaombwe tu, hamna lolote, anafanya mazingaombwe. Lakini sasa mtumishi, mbona Mungu alisema, kwani hajafunua Biblia? Imesema tena atafanya maajabu na watavuta wengi. Na Mungu yu ajaribu. Wakati mwingine anachuni kanisa analituliza kwanza kwenye stand, ngoja nitulize tulize saizi nione, au saizi kanisa limepoa, hapo ndo wanainuka watu, alafu unapigwa, unashangaa, wewe yule mwenyewe mtumishi yule naenda kuchukua nani zangu kule, ehe, na wewe lini umeambiwa hiyo ni mbolea kwenye mashamba na kwenye ardhi. Imani ya watu inahama, iko kwenye vitu vinavyoonekana na vitu vya kuharibika. Vikiharibika imani yao imeharibika. Lakini katika yote tujifunze kutoka kwa hao waliotutangulia, walimwamini Mungu. Sasa katika kumwamini Mungu huku, hebu rudi kaangalie walimwaminije Mungu. Nenda Adamu, nenda kwa kina Habili, nenda kwa kina Ibrahimu, nenda kwa manabii, nenda kwa mitume, walimwamini Mungu. Mambo ya kuambiwa zunguka Yeriko mara 13 utaweza? Unazunguka mara ya kwanza, hata fundi la ukuta wa Yeriko halitikisiki. Mara ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, siku ya sita, siku ya sita, ya saba, ya saba unaambiwa zunguka mara ngapi? Mara saba. Na sio kwamba ulivyozunguka mara ya kwanza uliona basi umeanza kuyumba hivi. Kuko tu kimya. Ila ile ya saba, siku ya saba, ukuta na kelele zilipopigwa, walimwamini Mungu. Unajua kuna kumwamini Mungu kwa sababu kuna vitu unaviona basi unamfuata kwa vile vitu, na sasa huo ni mchanga. Namwamini Mungu kwa sababu amenijibu. Niliomba jana buku kanipa. Lakini kuna majira watu wanamwamini Mungu hata hiyo buku hawana. Hiyo buku ya Kitanzania hawana. Bwana asifiwe. Lakini wanamwamini. Imani yao imejengwa katika kweli, sio katika vitu vinavyoonekana. Kwa sababu imani yenyewe inasema ni kutaraji mambo, ni matarajio ya vitu na mambo yasiyoonekana. Mbona wewe unaijenga katika mambo yanayoonekana? Bwana asifiwe. Walimwamini Mungu. Na Biblia inasemaje? Wakorinto wa pili 5:7. Tunatembea kwa imani, sio kwa kuona. Maana imani yetu haijajengwa katika mambo yanayoonekana, imejengwa katika kweli ya Mungu. Na hiyo kweli ya Mungu ilivyosema Biblia, sisi hatupingani nayo, hatusemi inasemaje hapa, mbona mimi sijaonaga. Amini tu katika Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana miaka nenda rudi, ukimkuta Hana alikuwa anaelewa Mungu huyu ni Mungu anayejibu. Kwa hiyo kafikiria miaka nenda rudi, anajua uwezo wa Mungu ni mkuu. Hajawahi hama kwamba huenda hiki kifungu sio sahihi. Kashikilia kile kile, kwa sababu neno la Mungu halitakuja bure, litatenda kazi kwa kila amini. Ukisoma Luka 1:45 anasema ana heri yule anayesadiki yale aliyoambiwa, kwa sababu yatatimizwa. Yatatimizwa.
Chochote, si uzima wala mauti wala chochote kinaweza katutenga na upendo wa Mungu. Hakiko hata hiki. Hakipo. Ni kweli hakipo. Au nasema mchungaji, hakipo, ila Mungu asiruhusu. We. Kama lile tu la juzi lile, nimekipata cha mtema kuni. Kama lile tu la jana, we kichwa kiligonga upande huu huku, nikahisi Mungu hayupo. Kichwa tu kinakutenga na upendo wa Mungu. Bwana asifiwe. Tujenge imani yetu katika kweli ya Mungu. Na kweli ya Mungu ndio hivi, kujifunza kutoka kwa watu waliotutangulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tujenge hapo kwa watu waliotutangulia. Ukisoma hiyo Waebrania 11 ukasoma, Mungu anajaribu kutupa summary fupi ya watu waliopita katika Agano la Kale na jinsi walivyotembea katika imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Utagundua watu hawa walijizatiti na walijitoa kwa Mungu. Hawakuamini katika propaganda za kibinadamu. Hawakuamini katika siasa na ulimwengu unasemaje. Waliamini katika neno la Mungu. Waliamini katika kweli ya Mungu. Waliamini juu ya kile Mungu anachowaambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliamini juu ya kile Mungu anachowaambia. Wewe unaamini kipi? Mwingine anaamini babu alichomwambia, mwanangu, si ukoo wetu wote. Sasa naomba nisimalizie. Mpaka nakwambia kweli babu alisemaga. Acha tu. Yaani anaamini katika babu, achana na neno. Wao yeye anaamini katika sasa maneno ya babu yako usiwachane nayo. Yatakusaidia nini maneno ya babu? Na unakuta imani yako imejengwa katika maneno ya babu. Babu hana mbingu mwenyewe, atakupeleka wapi? Okay, watu hawana mbingu, watakupeleka wapi? Amini tu katika neno la Mungu. Na ndio maana kila jambo unalopitia, ukitaka mrejeleo, rudi kwenye neno la Mungu linasema. Kama hilo jambo Mungu alisema atalitenda, basi amini. Usianze kusema sasa alisema atalitenda, atalitendaje? Wewe amini tu. Wakati wa wakoma ilitokeaje? Nabii Elisha si akatabiri. Kuna jamaa mmoja akasema, wewe acha, wewe nabii wa uongo wewe. Chakula kitoke wapi? Akaambiwa, wewe utaona, utakula. Ni kiongozi, utagawa chakula. Watu wakamkanyaga mlangoni. Akafa. Akaishia kukiona ila hakula. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa huyu aamini kabisa. Naambia wewe unatuambia chakula. Acha uongo wewe. Chakula eti chakula kitakuwepo, sijui nini, akashusha na bei, sijui kiasi fulani kitauzwa kiwango hiki, sijui kiasi cha nini kitauzwa hiki. Akasema hamna wewe. Afu Mungu alivyo ajabu, kwa kishindo cha wakoma wenye miguu imekaa hivi imekatika vidole, wako tuti chakula. Mungu ana njia zake, amini katika kweli yake, acha propaganda. Watu wana maneno mengi, amini katika neno la Mungu. Wao unajua wewe, yani wewe ulivyo hapa, wewe haitakiwi uwe hapa, inatakiwa ufanye hivi. Wewe nakuja kwako sasa, wewe unaamini nini? Na unaamini katika nini? Sio jinsi moyo wako unavyojisikia. Unajua kuna kuamini, najisikia nikienda nikifanya hiki kitu kitafanikiwa. Hiyo umejisikia tu, maana kule kujisikia siku haujisikii ndo basi. Bwana asifiwe sana.
Antena za mwilini si zinacheza tu, leo uko na furaha, kesho uko na huzuni. Sema mchungaji anatutabiria huzuni. No, yanatokea mambo, unakuta mambo yametimika, lakini amini tu katika.